Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu watazamaji, leo insha Allah tutaelezea sihrul mai, tutaelezea uchawi wa maji. Uchawi wa maji vipi unafanyika, lakini dalili zake ni zipi? Kama utajijua umefanyiwa uchawi wa maji, ni kupatikana zile dalili ambazo zitatokana na uchawi wa maji. Kwa hiyo sikiliza vizuri, na kama yatakugusa haya, basi insha Allah tutafute kupitia nambari ya 0692 79 37 79 ama nambari ya 0656 49 91 43. Uchawi wa maji maana yake huwa sihru alladhi yurma fil bihar, ni uchawi ambao unatengenezwa. Ukishatengenezwa na mchawi, anapewa yule mtu ambaye amekwenda kufanya ule uchawi, kumfanyia mtu, anapewa moja kwa moja akautupe katika bahari. Ndio tukasema yurma fil bihari, ni uchawi unaotupwa ndani ya bahari, wal anhari, au unatupwa ndani ya mito, wal abari, au unaotupwa katika kisima, wa fi majari miyah, au katika sehemu ambayo pana sehemu ya maji, maana sehemu ya maji, sehemu yoyote ambayo kutakuwa na maji, basi uchawi huu ndio ambapo unatupwa. Kaifa yatimu hadha sihru, uchawi huu unafanyikaje ama uchawi huu unakuwaje? Yadhhabu rajulu ila sahiri, anatoka mtu moja kwa moja anakwenda kwa mshirikina ama kwa mchawi. Wasahiru yaktubu fi waraqa, na huyu mchawi akishafika yule mtu anamfanyia ule uchawi kwa kuuandika katika karatasi, maanake anamwandikia kwenye karatasi, au fi jildi, au anaandika katika kutumia ngozi au jildi, maanake anatumia ngozi ya mnyama, au ala libasin, au anaandika kwa kutumia nguo. Baada ya hapo, kipi anachokiandika katika vitu hivyo? Anatuandika mule, mara nyingi huwa anaandika asmaillah wa haulaha talasimun. Anaweza akaandika majina ya Allah, lakini ndani yake akachanganyisha na visomo vya kishirikia, maana tunasema anaandika talasimu ndani yake pia. Au anaweza akaandika suratu Yasin, halafu pia akaandika na talasim, akaandika na visomo ambavyo ni vya kishirikina, maanake anaandika mambo ambayo hayajaja katika sunna wala hayajaja ndani ya Qur'ani. Kwa unakuta anaandika mambo kama hayo moja kwa moja, au anakuwa anachanganya, maanake anachanganya Qur'ani na ushirikina, anachanganya majina ya Allah na ushirikina, na hapo hiyo maanake ndio inakuwa ni katika masala ya uchawi moja kwa moja, na hapo unaambiwa kwamba huo uchawi maana ndio ukazungumzwa kwamba uchawi haufai moja kwa moja. Hunaka turkul idda lilqiyami bihadha sihri, kuna njia nyingi sana ambazo zinafanyikana ili huu uchawi kufanyika moja kwa moja. Lakini minha rasmu shakhs almuradi, ndani yake katika hizo njia ni kuandika sura ya mtu ambaye amekusudiwa kufanyiwa uchawi, maanake inachukuliwa ile sura yake ama picha yake ilivyo moja kwa moja. Wawa asmahu, lakini pia linawekwa jina lake. Thumma tudau daira, kisha akishafanya mambo hayo anazungumshia duara fulani, ala mantiqati muayyina, kutokana na mantiki, yani katika zile sehemu ambazo ni sehemu maalumu, min jasadihi, kwa yule aliyekusudiwa kufanyiwa uchawi mwili wake. Mathalan, mfano fi batnihi au fi ra'sihi au fi rijlaihi au fi fakhdhihi au fi dhahrihi au fi sadrihi. Anaweza akazungurushiwa katika mantiq, tunasema katika tumbo lake, au akazungumshiwa katika kichwa chake, au akazungumshiwa katika mguu wake, au akazungumshiwa katika paja lake, au akazungumshiwa katika sehemu ya mgongo wake, au katika kifua chake. Na ndo hapo unakuja kuta mtu anakwambia naumwa na tumbo sana, tumbo halimalizi asubuhi, mchana, usiku. Mtu anakwambia anaumwa na kichwa sana, kichwa kinaniuma sana. Mtu anakwambia anaumwa na mguu, mtu anakwambia anaumwa na paja, mtu anakwambia anaumwa na mgongo na atafunwa na kifua na atafunwa na mgongo. Yaani unakuta hali kama hiyo ambayo Anakuwa anaipata. Kwa nini? Kwa sababu yule mchawi ameshaweka mantika muayina, ameshazungurusha katika ile picha yake ambayo ikaichukua, amezungurusha sehemu fulani, ambapo kwa hiyo sehemu huyu ukifika muda fulani iwe anaumwa. Kama ni kichwa, kifika muda fulani anaumwa na kichwa, kama ni tumbo anaumwa na tumbo, ni mguu anaumwa na mguu. Kwa hiyo unakuta ni hali ambayo ameshaiweka mchawi moja kwa moja kwamba huyu mtu kafanyiwa ule uchawi na umekwenda tupwa katika maji, na huyu kazungumshiwa katika sehemu maalumu ambayo hiyo ndo inamletea shida asubuhi, mchana, usiku. Tayib. Na ukikuta hali kama hii, kuna dalili ambazo unaweza ukazipata. Dalili ya kwanza, alamun shadidin fil arham linnisa. Dalili ya kwanza inakuwa ni mtu ambaye anapata maumivu makali katika sehemu ya fuko la uzazi kwa upande wa kina mama, anapata maumivu makali. Lakini dalili ya pili, alamun shadidin fi asfali dhahri, kupata maumivu makali katika uti wa mgongo. Dalili ya tatu, dhaifu ruya, mtu kutokuona vizuri macho yake, yaani macho yanauma, macho yanachomachoma, macho yanakuwa uoni wake unakuwa unapungua ama unaondoka kabisa. Dalili nyingine, dhayiqatun shadidatun fi sadri, kupata dhiki kubwa sana katika sehemu ya kifua. Dalili nyingine, alkhawfu shadidi min ghairi sababin, mtu kuwa na hofu kubwa sana pasi na sababu yoyote. Dalili nyingine, alamu daimin fi batni, mtu kupata maumivu makali, maumivu ambayo hayaondoki katika tumbo, wa khasatan asfali albatni, ma tahta surra, mara nyingi inakuwa ni chini ya tumbo ambayo tunasema ni ma tahta surra, chini ya kitovu, waqad yakunu fi ahadi aljanibain, na pia inawezekana ikawa anapata maumivu katika sehemu ya pande mbili, ima upande wa kulia ama upande wa kushoto. Dalili nyingine, adamu rahati fil manami, mtu kukosa raha katika usingizi wake. Wa idha staiqadha, na atakapoamka huyu, yakuna atishani jidda, anakuwa na kiu kubwa sana. Yaani ndani ya usingizi inakuwa ni mtihani, na akiamka anapata kiu kubwa sana. Hiyo ni dalili ambayo inatokana na uchawi wa maji. Dalili nyingine ambayo inatokana na uchawi wa maji, kathratu nisyan wa tadni almustawi dirasi. Yaani hapa tunamzungumza mwanafunzi sasa. Kathratu nisyan, anakuwa ni mwingi wa kusahau. Wa tadni almustawi, lakini pia mustawa wake aliokuwa nao wa kusoma unakuwa unashuka, bal yatatawaru ila karahiyati dirasi wal amal, dirasati wal amal. Mtu huyu anakuwa anaanza moja kwa moja kuchukia masomo moja kwa moja, au kupelekea katika hali pia ya kuchukia hata kufanya kazi. Dalili nyingine, nuzulu darajati jamali, mtu kuondoka uzuri wake. Maana inawezekana ikawa mtu alikuwa ni mzuri katika hali ya sura yake, lakini ikabadilika moja kwa moja, ukakuta amepiga weusi, amepiga wekundu, amepiga hali ya rangi, tunasema rangi ile ya nani, rangi ambayo anaipata, rangi ya nani hii, rangi ya manjano, ambapo kwa hii mara nyingi inatokana na sheitani ambaye anakuja kumfanyia visa usiku. Tunasema katika ile hadithi ya Ummi Salama, moja kwa moja alitoka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kenda akamwambia, kuna mfanyakazi wangu amefanya baku jeusi, baku la rangi manjano ambalo aliamka kutoka usingizini akajikuta kwamba amefanya baku katika uso. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Akamwambia huyo ameangaliwa na sheitani dharbatan wahida, maanake amepigwa kipigo kimoja na sheitani. Kwa hiyo hapo wafasirina wakasema kwamba wanazuoni wakasema ukikuta katika uso wako una rangi baku la rangi nyeusi ama rangi manjano, basi ujue wewe umepigwa na huyo sheitani ama umepigwa na jini. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwamba nuzulu darajati aljamal, mtu kuondoka uzuri wa tunasema uzuri wake, kuondoka kiwango cha uzuri kuondoka. Sasa ile inakuwa ni kupigwa na sheitani. Lakini pia walaunul jismi, na kuondoka ile rangi ya mwili, yani inakuwa mtu ni mweusi lakini unakuta anageuka anakuwa mwekundu, au ni mwekundu mweupe anakuwa mweusi. Hatumii dawa, hatumii chochote, maana labda anatumia mikorogo, la, hatumii kitu, lakini unaweza kukuta kwamba rangi imebadilika bishaklin malhudhan jidda, kwa sura ambayo isiyojulikana. Ukijikuta una hali kama hii, basi ujue kuna uchawi wa maji ambao Umefanyikana, na ndio maana huo uchawi umekugeuzia katika hali kama hiyo, ama umekuletea dalili kama hizo. Lakini dalili nyingine ambayo tuko ni ya mwisho, daima almashur, mara nyingi aliyesibiwa na uchawi huu wa maji, kathiru lwaja, anakuwa ni mtu wa kuumwaumwa sana. Wa dhuhuru lamradhi baina alfitra wa ukhra, kudhihirika kwa maradhi baina ya kipindi na kipindi. Mathalan alama, mtu kuwa na hali ya upofu wa sukar, kupata maradhi ya sukari, hususan baada alfasuhat tabiba yatabayanu annahu salimun. Mara nyingi kwamba pale ambapo kwa hasa hasa ameshakwenda hospitali kashafanyiwa vipimo, lakini anaambiwa wewe bwana uko salama, huna pressure, huna sukari, huna chochote, wewe uko vizuri tu, wala huna chochote ulichokuwa nacho, huna UTI, huna chochote. Ukijikuta una hali kama hii, basi moja kwa moja tunasema wewe umefanyiwa uchawi wa maji, na ndio ambao huu unaokusababishia matatizo kama haya. Mpaka hapa mimi nisimame, kwa sababu kuna vipindi vingine ambavyo tutaviendesha insha Allah. Kwa yule ambaye ataangalia kipindi chetu, basi ajitahidi kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kuweza kupata vipindi vingine. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.